Katika mahafali ya 39 ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewataka wahitimu kutoridhika na ngazi ya taaluma waliofikia.
Timu wetu wa leo wapendwa, kwa furaha nyingi nawapongeza sana nyote kwa jitihada mlizofanya wakati wote wa masomo yenu hadi kufikia hatua hii ya kutunukiwa vyeti siku ya leo. Hongereni sana. Ninatambua kwa tuzo mtakazopata leo ni za msingi kwenu katika safari yenu ndefu ya kutafuta utaalamu na kuwafanya muwe wataalamu wazuri zaidi, mahiri na wabobezi. Maana hiyo ndio iwe lengo lenu, wazuri, mahiri na wabobezi. Ushauri wangu kwenu, msiridhike na ngazi ya taaluma mliofikia. Endeleeni kutafuta maarifa zaidi ili taifa liwe na wataalamu wa kutosha na wenye sifa zote zinazohitajika katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Kwa wanafunzi mnaoendelea na masomo, kama mpo mnashuhudia, nitashangaa kama hamtakuwepo. Katika zama hizi ambazo au ambapo kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, hasa ya dunia ya sasa ambayo ipo katika hatua inaitwa mapinduzi ya nne ya viwanda, ya the fourth industrial revolution. Ubunifu ni jambo muhimu kwa nchi yoyote katika kujenga uchumi imara na himilivu. Hivyo basi, wanafunzi mnaoendelea na masomo, nina maombi mawili tu kwenu. Kwanza kabisa, kuweni wabunifu na msome kwa bidii ili mtakapohitimu masomo yenu muweze kuwa na maarifa na ujuzi wa kutosha.
Kwa upande wake, naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile amesema kuwa serikali itaendelea kutenga fedha za maendeleo katika chuo hicho kwa lengo la kuzalisha wataalamu.
Kuhakikishia mbele ya hadhara hii kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea kutenga fedha za maendeleo kukiwezesha chuo hiki kutekeleza majukumu yake ipasavyo ili kuzalisha wataalamu watakaoendana na kasi ya ongezeko la miundombinu ya uchukuzi hapa nchini.
Aidha, kaimu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Dr. Zainabu Mshana amesema kuwa wahitimu wakatimize majukumu yao kwa kutumia elimu walioipata chuoni hapo.
Wahitimu wote ambao leo hii wanahitimu au wanatunukiwa tuzo mbalimbali. Juhudi, uvumilivu, kujituma kwao ndiyo nguzo ambayo imewafikisha katika kilele cha mafanikio haya. Sote tunafurahi na tunasherehekea kwa pamoja. Tunatambua kwamba haya ni mafanikio makubwa kwa kila mmoja wetu, kwa wanafamilia, marafiki na zaidi ya yote kwa chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji pamoja na taifa zima, hasa kipindi ambacho serikali inaendelea kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi yanayohitaji rasilimali watu yenye weledi wa hali ya juu. Hongereni sana wahitimu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Aidha, napenda kuwakumbusha kwamba mafanikio yenu hayatapimwa tena kwa mitihani, bali mtapimwa kulingana na viwango vya ufanisi katika utendaji wa kazi wenu. Mkatimize hivyo, tunaomba mkatimize majukumu yenu kwa ufasaha, kwa kujituma, kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa nidhamu ya hali ya juu na pia kwa uadilifu. Vile vile nawashauri mtumie elimu mliyoipata kujiendeleza zaidi, kwani elimu tunasema haina mwisho. Kuhitimu kwenu leo kuwe ni mwanzo wa safari nyingine ya kitaaluma. Hongereni sana na tuwatakie kila la heri.
Nao baadhi ya wahitimu katika mahafali ya 39 wamesema haikuwa rahisi kuhitimu masomo yao.
Sana leo kugraduate katika mahafali ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Tanzania. Wito wangu kwa jamii na kwa wanafunzi ambao bado wanaendelea na masomo, wasikate tamaa. Haijalishi unasoma chuo gani, inaweza ikawa ni chuo kingine tofauti na chuo chetu, lakini wajikaze, waongeze bidii.
Wasikilize yale ambao wanaambiwa na walimu, lakini pia nidhamu pamoja na utii.
Naomba sana serikali waweze kujali kuhusu kutuwezesha zaidi kwenye masomo yetu, kwa sababu kama tunavyojua mafunzo ya ndege, kwanza wataalamu hapa kwetu ni wachache, lakini pia mafunzo ya ndege ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, lakini na ada na facilities kuweza kutusababisha sisi tuweze kufika pale tunapotaka, bado zinakuwa ni changamoto kwetu kama wanafunzi, lakini pia kama watu ambao tuko katika hii industry.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.